Mtazamaji, kama nilivyoarifu hapo awali, maandalizi yanaendelea kabla ya kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki wakati wowote kutoka kesho, baada ya mahakama kuondoa kizuizi cha kuapishwa kwake. Na kama anavyotuarifu Emmanuel Too, sherehe zimepamba moto katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi anakotoka Kindiki.
Ni taswira kamili katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, nyumbani kwake naibu rais mteule Profesa Abraham Kithure Kindiki. Wakazi waliojawa na furaha na bashasha wakifurika barabarani kwa shangwe, nderemo na hoihoi kusherehekea uamuzi wa mahakama kuruhusu kuapishwa kwa Kindiki kuwa naibu rais.
Niko na furaha sana kwa sababu kijana yetu Kindiki alikuwa vice president wa Kenya yote. Amekuwa saa hii tunasikia sauti, atakuwa na atakuwa.
Tuko na furaha sana, hata hatutalala leo, tutakuwa tunashangilia huko na mpaka kesho, na sio kesho, hata kesho kutu itakuwa hata mtondo mtondogo.
Leo hata tunataka tupewe nafasi hata ile pombe ya mikimila ya Kitharaka. Tunataka tukubarikiwe leo tukunywe kiasi ili tuweze kusherehekea hapa.
Wakimshukuru Rais William Ruto kwa kumteua Kindiki kuchukua nafasi hiyo.
Sisi tumefurahia sana na tumeunga serikali mkono. Tunasema serikali iendelee na tutamshikilia sisi kama wakaaji wa hii area ya Irunduni.
Kithure Kindiki amenimotivate kwamba hakuna mtu hawezi tokea, hata kama unafanya kazi zako unaweza ibuka, unaweza kuwa hata rais, hata kama unachota maji hapa jirani hapa.
Nduguye Kindiki Isaiah Kindiki, ambaye ndiye naibu chancellor wa chuo kikuu cha KCA, akieleza furaha yake.
The people of Kenya, from a family perspective, I would say that thank you so much for giving my brother many opportunities to serve this republic. As a senator for Tharaka Nithi, he contributed significantly to the political development of the Senate.
Akimsifia nduguye kama mchapakazi.
His commitment to duty, his beliefs and the faith in God, his trust in family, his trust in his people, the community of the Republic of Kenya and the leadership of Kenya. I expect that he will be helping the head of state to deliver on the promises that they made.
Haya yanajiri Kindiki akitarajiwa kuapishwa wakati wowote kutoka hapo kesho Ijumaa. Kulingana na sheria ya uapishaji wa naibu rais, shughuli hiyo inatarajiwa kufanyika kati ya saa 4 asubuhi na kukamilika kabla ya saa 8 mchana. Kindiki atalishwa viapo viwili na msajili mkuu wa mahakama Frida Mokaya, jaji mkuu Martha Koome ama naibu wake wakishuhudia mbele ya umma. Baadaye Kindiki anatarajiwa kulihutubia taifa kwa hotuba yake ya kwanza kama naibu rais. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.